Lazima watu wajue kwamba bwana
Jezi ni unyama au sio unyama? Nyeupe, ya bluu na nyekundu.
kaka, jezi ni unyama, alafu unaweza ukapata kengeza wakati wa kuchagua jezi. Na mimi nikwambie mwana Simba, usichague wewe, nenda kachukue. Yaani ingia zako dukani pap, mwambie bwana nipe nyekundu, nipe nyeupe, nipe blue. Mambo ya kuchagua, unafungua macho, unaweza ukapata kengeza. Kwa hiyo chukua zako tatu, unachagua mwenyewe. Leo navaa nyeupe, kesho blue, kesho nyekundu, unabadilisha mumo kwa mumo.
Sawa semaji, turudi sasa kwenye zoezi zima, tuambie maandalizi yalivyokuwa kiujumla, maandalizi yalivyokuwa, zoezi lilivyo hadi unafikia hatua na wewe kuja kuchangia damu.
Ya kwanza ni wapongeze na ni washukuru tawi la Antoa Karume hapa kwa kufanya maandalizi makubwa na kujichangia na kuchangia damu. Nimeona wengi wamekuja hapa, Coach B, Abdul Msomi, ustadhi wangu pale, wote wamechangia na wengine wengi ambao walikuwa wakipita njia wamekuwa wakichangia hapa. Hii ni kampeni yetu Simba Sports Club ya kuchangia damu. Tumeibeba kuhakikisha kwamba tunakuwa mstari wa mbele kwenye kuchangia damu sisi wenyewe na kwenye kuhamasisha Watanzania wengine wachangie damu. Tunafanya hivi kutokana na umuhimu wa jambo lenyewe. Damu tunayochangia hapa inakwenda kuokoa maisha ya Watanzania mamilioni ambao wako hospitalini wana uhitaji mkubwa, na tungependa kuona matawi yote, wanasimba wote wa mikoa, kuanzia mkoani, wilayani, kanda, wote kwa pamoja tujikusanye, kila mtu kwenye eneo lake, twende tukachangie damu. Hii damu inakwenda kuokoa maisha ya Mtanzania. Hii damu inakwenda kuokoa maisha ya ndugu yako ambaye wewe mwenyewe haumfahamu, lakini damu hii inakwenda kumsaidia. Na mbaya zaidi ni kwamba damu hii hatuwezi kuipata kwingine popote zaidi ya kwetu sisi wenyewe ambao Mwenyezi Mungu ametujalia uhai na uzima. Kwa hiyo wanasimba, tunatoa wito, maeneo mengine yote huwa tunaomba, lakini kwenye damu huwa tunatoa maagizo. Wanasimba tunatoa maagizo wakachangie damu kwa ajili ya kuisaidia Tanzania yetu, kuwasaidia Watanzania wenzetu waweze kupata damu na kuokoa maisha yao.
Semaji, kumekuwa na story nyingi kutoa damu unadondoka, usijui unafanya nini, unafanya nini, lakini mimi kwa macho yangu kama si mara mbili basi mara tatu nimekuona ukitoa damu. Mwaka jana tumetoa pale, umetoa, mwaka huu tumetoa. Tueleze hizi story kweli, ukitoa damu unapata shida, unadondoka, sijui ni za kweli?
Hazina ukweli wowote. Ni kichaka ambacho watu walikitengeneza ili kuacha kutoa. Yaani ukitoa na usipotoa hauoni mimi shida yoyote. Mimi nimefika hapa na nikwambie, nimekuja hapa sijala chochote tangu asubuhi. Nafanya pilika pilika nyingi msimu huu, kwa sijapata muda wa kunywa chai. Lakini nimefika hapa nikapewa biskuti na juice, nimekunywa, nimekwenda nimetoa damu na sijisikii shida yoyote. Na hii ni mara ya nne natoa, mara ya nne natoa. Sijawahi kupata changamoto yoyote tangu nimeanza kutoa. Na kwa kila mwaka lazima nitoe mara moja kwa ajili ya Simba Day, alafu huwa natoa katikati hapo kama itatokea shughuli yoyote ya kitaifa ya kuchangia damu. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba wa Tanzania wasiogope, wasiwe na wasiwasi, wakatoe damu kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu.